So kuna history ya IDs, eh? So Ruto alikuwa anasema if we can accept kuvet watu, kuna msee amechukua tikiti mbili. Asante sana kwa yeyote yule amechukua hizo tikiti mbili, si ndio?
Yeah, thank you.
Asante. But okay, so now back to William Samoei Ruto. So William Samoei Ruto, kuna vile alikuwa amesema our constitution and the law gives us the opportunity to make refugees Kenyans. If we can make refugees Kenyans, what business do we have asking questions about other Kenyans and whether they are Kenyans or not? It is the reason why I got rid of vetting for IDs. When you hear this from the outside looking in, you feel like it's a good idea. But then you think about it and you look at this very unpopular president who knows he's unpopular and has even used NIS, wabaki wame investigate his unpopularity, and all of a sudden he wants to give people IDs without vetting. That to me has to make you suspicious. And the reason, yes, the reason why it makes me suspicious is there are a lot of foreigners in Kenya.
Number one, it's stupid. Yeah.
Sindio? Now, I'm foreigners, if there is a country that has always been safe for them, it's Kenya. Because Kenya is always very welcoming to refugees and foreigners. Sindio?
Yeah.
But sasa, if these foreigners can assure William Samoei Ruto of their votes, what's going to happen? He's going to make it super easy for them to get, in quotes, citizenship. Yes? And then wataanza kuvote. Now wakivote, they'll vote for the guy who made them Kenyans. Shida ni Kenyans saizi wako so angry that this might end up disrupting the 2027 elections. Because I would be surprised in 2027 wapatana msoko, hey, ni aje buda, ndio cheki kaa naelewa habari yako, au notice haelewi hizi languages zote, atakuwa like, buda, unavotaje na wewe si Mkenya? So if you are to ask me, that's what I think. I think hii ni strategy ya Ruto ya 2027 to get as many foreigners as possible. It might be a conspiracy theory, but it's a conspiracy theory that makes sense. Umse kulikuwa na hiyo report ilitokea kwa magazeti ikisema that he was using NIS to gauge how angry Kenyans are against the government. So with that in mind, yes, this might be the same people now. Nini, he might try to use these foreigners to win the next election, and that's why he thinks that vetting for IDs is not important, because vetting for IDs, more understand ile ya Northeastern, and also Northeastern will get super pissed when they are asked, more is demanded from them. But more is demanded from them because ukienda Eastleigh utashangaa, is a lot of wase wale who end up wakienda other countries as refugees, wale waga ni Kenyans, wako na Kenyan ID and everything, you understand? So there's the reason why that has always been a problem. Should we maybe look for a way to solve that? Yes, we should look. But now to just say that anyone can be a Kenyan and have this clean slate where anyone is Kenyan, to me, hiyo all points to 2027 elections. Your 2 cents on that?
It's ni risky because first of all, anybody mwenye mnapatia tu just nationality hivo na ujui intention yake. We've had trouble with our borders to the north na zile shida zimetuletea sana sana because you don't know background ya hawa say. They have sana sana they also have their own country to build. No? Are we in that comfortable state? Tumewezana na Wakenya wenzetu? What are we doing to actually these Kenyans wenye tumekuwa Kenyans for all this long? It's stupid just turning them, not for any gain, but to own personal gain, just to spread a message that I cannot be voted, I cannot be a one-term president. And then unajua si ati unajua kama akilose ama after election their nationality will be nullified. It's something else, but this is a trouble. Check, if you make them Kenyans, then pia even wale watu wote watazaa after that, they're automatically Kenyans. Unacheki? So unaweza create a huge problem trying to run away from one. Na sijui ni doctor wa nani anaitangwa Doctor Samoei of what?
Botany.
Botany.
Amestudy plants.
Study plants, eh?
At this rate inakaa the ganja plant was the main one. Because kuna time hiyo bonga jo nashindwa huyu msee iko.
He majored he majored on cannabis.
Yeah, jo.
It seems he majored on that because
Now he should know also whatever he's planting. If you plant a bad seed, kuna vitu hata zinaweza even weaken the soil structure, zinaweza kuwa hata poisonous. Na kuna maybe zenye hazitawahi mea. So this is, hii ni weed. Hii ni kupatiwa fertile land na kumwaga tu mbegu za weed. Si ile weed weed, ile nini, like it cannot be beneficial to land. So it's risky, can also cause chaos, vile ulikuwa unasema.
Yes.
Can cause chaos.
'Cause pale kwa line, wewe try kumagine usalimie mtu kwa line ni aje, alafu upate ya motema na bolingo.
'Cause raya
Utakuwa, "Hey buda, umetoka wapi?"
yeah.
Alafu inzaleta story. So especially hapa Nairobi itabidi tukue rada kuchekia wase wanaongea lugha gani.
Pia
Kwa I think nyinyi uko na unateta mnasema a lot of these things are being taken over by foreigners. Wewe na kina, 'cause tulibonga hii story before tuwakishe cameras tukiwa na kina JMO, nakumbuka kisema vile barber shops and kuna a lot of businesses that are Kenyans.
Oh, hapa nini? Oh, sikuwa jam, sikuwa usiku.
Oh yeah, hukuwa huko hiyo time. Yeah. So tukiwa na kina JMO hapa walikuwa nabonga vile barber shops na vitu kama hizo. Like Kenya nowadays you find a lot of places are being run by foreigners, yes? Wase wa Burundi, wase wa what, and they're doing these things.
Ba najua Congolese na hawa Burundi na nini Rwandese. Ukienda hapa bus station na pale nini fire station, ukicheki hata manail parlor mob za madem waga ni ma Rwandese na jamaa. Sina issue na if they're doing a good job ni sawa.
Yes. Just don't vote.
Yeah.
Just don't vote. Why? Because first of all umetoka from a failed nation.
What?
Alafu nachiki vitu kama hizo ndio hufanyaga mpaka raia tunaanza kukaa xenophobic. These people are xenophobic. Kumbe ni juu ile tu like wewe umekam country imekuwelcome, umekuwa ukiishi, hakuna mtu anakuharass, usiingilie vitu zingine zilizofanya sasa watu waanze kukuharass. Unajua hivyo? 'Cause hiyo ndio kitu ita happen. But nikisikia a president saying that we don't need to vet wasee kabla wakuwe nini, 'cause this is a worldwide thing, unajua? It's a worldwide thing inaenda kuwaga, especially for poor countries kama Kenya where we don't have enough resources.
Yeah.
Hauwezi have watu wengine tena wakikuja kunini vitu. So hapa naweza taka kujua like how that's going to work, and pia naweza taka kujua vile the opposition wanaangalia hii story, 'cause talking of the opposition, I think ni umse alidedi, anaitwa Otieno Kajwang', eh? Wajua Otieno Kajwang' waga blamed for kufanya wase wengi sana wapate IDs.
Yeah, hizo ma IDs, yes.
Yeah, 'cause really happening na si nikwambia mimi nishawa Kisili. Na Isili nilikuwa na interact na wasomi wengi sana wale wajua huyu si Mkenya, so unacheki. Eventually, 'cause of course unajua you have to treat people with respect and what. Na wengi, kuna mmoja hata nabongaga naye saizi yuko Sweden. Yuko Sweden ka refugee. Refugee from which country? Make a wild guess. Kenya. If he's a refugee in Sweden, he's a refugee from which country?
Sweden, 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 Sweden.
From, yes.
Some. Is it? I think it's the same guy you talk.
Yeah, I told you about it. That's a cool dude, very cool dude.
Yeah. Cool dude.
Aliendaga Turkey kwanza, akaishi Turkey, then eventually akaend up nini. So you can see clearly kabisa hakuwa Kenyan. Unacheki? But na understand. But sasa hiyo ilisha happen, ili happen under Kajwang', si ndio? Umse alikuwa na ID and everything, si ndio?
Yeah.
But sasa tushatoka hapo. Sasa saa hizi, 'cause watu wanafikiria ati hii kitu itakuwa ni Somalia peke yake, ni kila country, Burundi, Rwanda, Uganda, Tanzania.
Yeah.
Unajua kila mtu, 'cause hata kama unaishi TZ, you want to live in a country where you can talk vile tunaongea saa hizi. So watu wote wataenda hapo wakikamii side, na wakikamii side wote watataka kuvotia Ruto, 'cause watafeel ni kama they owe him some type of thing. So this is the reason why he's saying saizi tuna need to keep refugees. And it's the reason why I got, yeah, the reason why I got rid of vetting for IDs.
We need to contain, yeah.
Damn, scary.
Zaka alituonyesha the new ID hapa. Yeah, alichukulia relative wake. So this new ina expire, although ijaandikwa, it has like a chip, iko na maisha namba.
Which new ID? In expire. Oh.
Hizo bado ziko ama.
Yeah, hizo maisha namba. So si ni kumake sure tu ingine hujaipoteza. Yeah, expire.
I don't walk around.
Yeah.
Leo nilikuwa na nini cousin of mine.
Nilikuwa namuonyesha nini place fulani hapo West before I kujad like this. Ah, naenda pale kwa watch, anasema ID. Are you serious? You don't walk around with ID.
Yeah.
Eh? Kamwambia like, I don't know, I don't have, take my ID number. If I leave my contact, it's even more powerful than my ID.
Yeah, 'cause you can trace.
Nachek, I might sasa itakupeleka Shimahoho huko nyuma. Eh? Nilichekio nini? Chekio joke, eh?
Gani hiyo?
Ati hizi town ziko hapa mbele ya ID zikikushinda, ati try zenye ziko hapa nyuma.
Oh shit, yeah. Zile za ocha unarudi tu ocha. Kwa siku mbele inakuwaga place of issue na vitu kaa hizo, si ndio?
Place of birth Nairobi.
Yeah.
Issue Nairobi. Lakini pale nyuma ati ndio inafaa kuwa plan B.
Village. Local village. Sa kitu moja funny na yangu, watu walikujaga kutunini ID ilikuwa chuo.
Yeah.
So the fact that walikuja chuo and zilikuwa zile za "Which village are you from ocha?" So mi sikuwa najua. So waliweka tu vitu zangu za Nai. Yangu inakuwaga Nai mbele na nyuma. I think, let me see if I have it somewhere, but yes, everything inakuwaga tu na Nairobi. Yes, hakunaga hizo, 'cause inafaa kuwa huko nyuma inafaa kuwa Sigoti sublocation. Yeah, unajua hizo ni maocha kwetu, but sinaga hizo.
Oh.
Yeah.
Mi yangu ni wapi? Place of birth Nairobi. Place of issue Starehe. Kwa pale nini? Pale Kariash.
Yeah.
Sasa huku nyuma ndio iko na hizo Kiambu, Kabete, Gathiga.
Oh, okay.
Yeah.
Oh.
So mi hutoka plan B nikikuja plan A.
Zi yangu, okay. Sijaicheki, but inakuwaga hivyo. Yangu inakuwaga both sides, inakuwaga tu ni Nairobi. But so ka Ruto amesema kutakuwa na vetting, good for him.